Ndugu yangu Abdalla Athmani Sakasa,
Ndio.
walimu wote, mara nyingi napenda kuita walimu wenzangu kwa sababu na mimi nilishawahi kufundisha na mahali pa kurudi kufundisha.
Ndio.
Ndio maana nimemwambia Mheshimiwa Diwani sichukui mahali hapo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu zangu, awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuunganisha mchana huu wa leo. Tumepita hapa Lugoba, lakini tumepita maeneo mengi ambayo kuna miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kufanyiwa kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Leo nimesoma hapa mkuu wa shule ameiita hii ni fedha ya pochi la mama.
Mama.
Sasa kote tulikopita huko, fedha la pochi la mama inafanyiwa kazi. Na Mheshimiwa Diwani, nina furaha kubwa kuona shule yako ya Lugoba kwenye halmashauri ya wilaya ya Chalinze kuwa shule ya kwanza kufikia level hii ya ukamilishaji. Hii inaniambia yafuatayo. Moja, tuna uongozi mzuri wa kata. Pili, tuna uongozi mzuri wa shule. Lakini tatu, tuna uongozi pia mzuri sana wa halmashauri. Ndio maana tumeona tumefikia hali hii. Nadhani ni afisa habari hii uichukue vizuri hii picha ya hili jengo, kwa sababu ni picha ya kwanza nitakayoenda kuiweka kwenye website ya kuonyesha kwamba mimi nilikopangiwa kuzunguka na kukagua miradi hii nimekuta darasa ambalo limeshakamilika. Nina imani haya niyatoe maelekezo yangu hata kabla sijamaliza ninachoongea. Nina imani aluminium hizi zitawekwa ndani ya wiki hii kama ulivyosema, lakini na madawati yatapatikana.
Ndani ya wiki hii. Yatakuja.
Kwa hiyo kwa wazazi ambao vijana wetu wanakuja form 1 Januari, wale vijana wanaokuja hapa Lugoba hatuna shida. Si tumeona darasa liko hili tayari. Tumegraduateisha wangapi kwenda, waliomaliza ni wangapi?
Waliomaliza wanaoendelea na mtihani sasa hivi ni 177.
Wanaoendelea na mtihani ndio hao na 177.
177. Ndio.
Kwa hiyo tunategemea kupata wanafunzi wangapi watakaojisajili hapa kutokana na BEMIS, ukiangalia na catchment ya kwako.
Catchment area yangu inaweza kaletea wanafunzi 240.
Kwa hiyo 170, 240 toa 170, wanahesabu 70.
70. Ndio.
Kuna issue moja nimeiona hapa.
Ndio.
Lakini tutaweza.
Ndio.
Nadhani tutakapo wale 10 watakaokuwa wamezidi, tunaweza kuwapandikiza kwenye haya madarasa mengine ili tuweze
Ndio. Mapya kuwachukua.
kuwachukua. Lakini hiyo tunasema ni kama wamefaulu 100%.
100.
Lakini wakati mwingine hatufaulishi 100%. Tunategemea labda 90%. Kwa hiyo wale 10,
Mheshimiwa, projection yetu ni kufaulisha 95%.
95.
Ndio halmashauri.
Kwa hiyo tuna wanafunzi watano ambao watakuwa hawana, tutawaweza sasa.
Lakini
Mmoja tumemweka humu na wale wengine tutaweka kwenye yale vyumba
Tunaweza. Wengine madarasa mengine.
Wako wale English medium huwa hawaji huku kwetu, kwa hiyo hakuna tatizo.
vingine. Umeona? Hakuna tabu, tuta balance tunadhani watakaa.
Hakuna shida.
Kwa hiyo hapa niwaambie wazazi wenzangu, form 1 yetu hapa imekamilika. Hatuna mtoto ambaye ataachwa.
Ni kweli.
Na hii nisisitize tena, kwa fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kwa nchi nzima, bilioni 160, tunajenga vyumba 8,000, na lengo letu ni kwamba hakuna mtoto wetu yoyote ambaye amefaulu ambaye ataacha kwenda sekondari. Mkurugenzi, maelekezo yangu